Hai, jina langu naitwa Kenan Meshaki na leo nina kipindi kizuri sana. Ninahitaji kukufunza namna ambavyo unaweza ukaimba pichi mbili kwenye key moja. Na ninataka nikuonyeshe key 7 ambazo unaweza ukawa comfortable kuimba pichi mbili. Sawa? Key ya kwanza ni G sharp. Wakati mwingine kama mwimbaji ni vizuri kujua wapi unakuwa comfortable, ili unapofika mahali unawaambia watu wakushikie key fulani ambayo kwako wewe ni comfortable. Sio kila mtu anaweza kuimba key anayoimba mtu mwingine, mwingine hawezi. Tunajifunza mazoezi ya sauti ili tuweze kupandisha hizo vocal range zetu ziweze kwenda kwenye kila key, lakini kwa wakati huu bado haujapanda kwenye hizo key, manake lazima usijue key ambazo unakuwa comfortable zaidi. Sawa? Sasa kuna key ambazo ziko comfortable kwa watu wote, ndio niko kuzionyesha hapa. Ziko 7 ambazo zinaweza zikakufanya wewe mwimbaji ukaweza kuimba pichi mbili. Key ya kwanza ni G sharp. G sharp ama A flat. Kwa mfano, unaishi Bwana, unaishi Bwana. Ukiangalia hapo nimeanza na hiyo low pitch, lakini naweka pitch ya pili. Unaishi Bwana, unaishi Bwana. Sawa, kwa hiyo key ya kwanza hiyo ni hizi nazungumza kwa wanaume. Nitakuonyesha pia key ziko kama 3 ama 4 ambazo mwanamke pia anaweza kuwa comfortable kufanya pichi mbili, kwa maana ya low pamoja na high. Lakini pia mpango huu au uimbaji huu kwenye backup pia, yani kwenye zile sauti za kuitikia, ndio sehemu key hizi ndio key ambazo zinaruhusu kuswitch. Yaani kuna wakati unaweza ukaimba alafu mkaambiwa mna switch sauti kwa maana ya kubadilishana. Unaweza kuta sauti ya, yani ilikuwa labda kawaida, sauti ya kwanza ilikuwa ya wadada, sauti ya pili wadada, sauti ya tatu pale wakaka. Kwa hiyo hizi ndio key zinazoruhusu kuswitch, yani kwamba tukatoka sauti ya kwanza ikaja ikafanywa labda na wababa, sauti ya tatu ikafanywa na wale walikuwa wanafanya sauti ya kwanza, alafu yani kukawa kuna huo mbadilishano wa sauti hiyo. Hizi ndio key ambazo zinaruhusu hicho kitu. Kwa hiyo nimetoka kwenye unaishi, nimesogea unaishi. Key inayofuata ingine ni A. A nayo pia inaruhusu mtu kuweza kuimba pitch mbili kwa maana ya low ama medium pitch na high. Sawa. Unaishi Bwana, unaishi Bwana. Hapo niko kwenye medium ama nipo kwenye low na panda. Unaishi Bwana, oh, unaishi Bwana, unaishi Bwana, oh, unaishi Bwana. Key nyingine inaitwa B flat. Kwa hiyo vitu hivi utatakiwa kwenda kuvipractice sasa unapokuwa unafanya mazoezi hapo, either ni nyumbani ama ni kanisani. Hizi mimi natoa huu uwanja mpana zaidi, alafu wewe unajitafuta. Yaani lazima tu upo hapa ndani hapa. Kwa hiyo utaangalia, mimi niko comfortable kwenye hizi funguo 3 4. Hizi zote unaweza kuziimba, lakini kuna maeneo unatawala. Kitu kinachotakiwa hapa ni kutawala. Kutawala maana yake wewe unakuwa mkubwa, alafu wimbo unakuwa mdogo, sawa? Sasa wimbo kuwa mdogo maana yake ni wewe kuweza kuimba kulingana na huo uchaguzi wa hizo key ambazo umefanya. Nyingine ni B flat hii. Unaishi Bwana, unaishi Bwana. Kwa hiyo hapo nimefanya hiyo low, nafanya high.
Unaishi Bwana, oh, unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi oh Bwana. Hiyo ni B flat. Key nyingine inayosapoti ni B. Naanza kuimba low. Unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana, yeah, unaishi Bwana. Sawa, nakwenda kwenye picha ya juu sasa. Unaishi Bwana, oh, unaishi Bwana, unaishi Bwana, oh, unaishi, oh, Bwana. Yeah. Key nyingine ambayo inaturuhusu hapa ni key C, sawa? Kama unataka kuprove hili, tafuta nyimbo yoyote imeimbwa pichi mbili popote tu duniani, utakuja kuelewa hiyo nyimbo iko ndani ya hizi funguo nilizoweka hapa ndani. Unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana. Sawa, ninakwenda sasa kupandisha hiyo pichi ya pili. Unaishi Bwana, oh, unaishi Bwana, unaishi Bwana, Bwana wangu Yesu unaishi Bwana. Sasa kwa kadri tunavyozidi kwenda ndio mwanaume anaanza kuishiwa hapa, alafu mwanamke anaanza. Yaani kwa kadri, kwa mfano hapo unaona anavyozidi kwenda, manake uwezo wangu sasa wa mwanaume kuimba pichi mbili unaanza kupotea. Unapopotea uwezo wa mwanaume kuimba pichi mbili, hizo kesi zinazofuata ndio mwanamke anaanza kutokea hapo, sawa? Kwa mfano, lakini pia watu tunatofautiana. Hapa nazungumzia wale watu wa kawaida, yani binadamu. Kuna watu Mungu amewajalia, yani ni wababa lakini wana vile visauti vyembamba. Hao wanaweza kufanya chochote popote. Lakini watu wengi wana sauti kama za kwangu hizi. Yani ni sauti ambayo iko na low, iko na mid, iko na high. Kuna wengine hawana low, wako na high tu. Unaelewa eh? Kwa hiyo sasa hapa mimi nazungumzia wale watu kama mimi ambao tuko na low, tuko na mid, tuko na high. Sawa? Na hizi ndio key nazionyesha. Maana mwingine anaweza kusema, ah, mbona niliona kuna mkaka mwingine wapo, lakini sio watu wengi. Sawa eh? Kwa mfano hii C sharp hapa. Unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi. Unaona naanza kustruggle eh? Bwana, oh, unaishi Bwana, unaishi, oh Bwana, oh, unaishi Bwana, oh, hey. Sasa.
Sasa ukiangalia hapa ninaimba sasa, naanza kuziendea key hizi zingine. Naimba hapa kwa mfano kwenye D, lakini ninajilazimisha kuimba. Yaani kimsingi kama ndio sasa niko nataka kuongoza ibada kanisani, siwezi kutumia hizo key. Manake zinanipa struggling na nitashindwa kutawala huo wimbo. Manake ninaweza kuziimba, lakini lazima nitafute eneo ambalo ninaweza nikatawala huo wimbo. Kwa mfano hii ni D. Unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana, oh, unaishi Bwana, oh, yeah. Nakuja key ya mwisho sasa ni hii hapa, E flat. Unaishi Bwana, unaishi Bwana. Na kwenda picha juu. Unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi Bwana. Sawa. Kwa hiyo hapo sasa, hizo ndio picha ambazo mwanaume anaweza akawa comfortable kufanya, lakini kutokea hapo kwenye C sharp D na kuendelea unaweza ukafanya, lakini kidogo kuna kustruggle fulani. Kwa hiyo tunapaswa pia kufanya mazoezi zaidi zaidi ili kuincrease. Kuna somo la vocal range nilikuwa nimefundisha hivi juzi kati, tutalitafuta jinsi unavyoweza kuincrease vocal range. Maanake ile vocal range namaanisha, unaona hapa nikiwa hapa simekuwa unaishi, nikisogea hapa unaishi Bwana, oh, unaishi Bwana. Kwa hiyo unapozidi kufanya yale mazoezi ya vocal range inazidi kukuongezea funguo, inazidi kukuongezea funguo. Lakini hapa hapa pia unaweza kufanya tu unaishi Bwana, unaishi Bwana, alafu ukawa tu unaibia unaishi Bwana, oh, unaishi. Yaani unaweza ukaenda hata kwenye key ambayo inakuzidi, lakini ukawa mjanja, hunyoki hapa, unapita huku unapita huku. Kwa mfano labda nije hapa, hapa ni unaishi. Kwa hiyo ile juu kwangu mimi iko juu sana, unaishi, unaishi. Hiyo mimi inanizidi, lakini naweza nikaitumia hiyo nikawa napita huku napita huku, hapa speed. Sema unaishi Bwana, unaishi Bwana, unaishi milele milele, Bwana wangu Yesu unaishi, hey, Bwana. Sawa. Lakini kitu cha kuelewa, usikariri. Vitu hivi vinatokea mara nyingi, lakini inategemeana pia na aina ya wimbo. Sawa, mara nyingi ndio vinatokea, lakini kuna mara chache kanuni hii inaweza ikakataa kulingana na aina ya wimbo na mahadhi yake. Sawa, ila mara nyingi hichi ndio ninachokufunza hapa ndio kinakuwa applicable.
Lakini kwa wakina dada sasa wanaweza wenyewe kuanzia hapa E flat, kuanzia D hapa, unaishi Bwana, wenyewe wanaanza chini zaidi, unaishi, alafu anaweza kufanya unaishi Bwana, unaishi Bwana. Kwa hiyo kuanzia D, E flat, E, F, F sharp, G, hapa mdada anaweza kuwa comfortable kufanya pichi mbili. Mimi inanishinda kwa sababu mimi ni baba, sawa? Ya, kwa hiyo kwa mdada hapo anaweza akawa huru. Kwa hiyo mimi nakutajia tu mdada hapa unaweza kutafuta hata huku ambako tumesema kina baba wanaweza wakafanya pichi mbili na wadada pia wanauweza, lakini ni ile sasa kwa mahangaiko na nini, au kwa yule mtu ambaye amekirimiwa hiyo. Yani kuna watu wamekirimiwa visauti. Kwa mfano kuna mdada anaitwa Angel Magoti. Yani ni watu tu Mungu amewapaga hivyo. Yani anaweza kuimba kuanzia hapa mpaka huku. Unaelewa? Lakini sio sasa kila mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe hapo na kushare, lakini achilia comment hapo chini ili tu nipate kujua una changamoto wapi, na unaweza kunitafuta pia kwa namba zinapita hapo ili niweze kukusaidia zaidi. Karibu karibu, Mungu akubariki.